Mpendwa mwana wa Mungu, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa mafundisho haya ya online platform, natumia fursa hii kukukaribisha katika mafundisho ya wiki hii. Mungu kwa neema yake ametupa neema tena ya kukufikia ili kukuimarisha katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako ya kiimani. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku tena nyingine hii ambayo Mungu anatupatia kila wakati ili kukuimarisha wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila wiki katika channel yetu. This is the Family of Praying Women, familia ya wanawake waombaji, ambayo wiki hii inaachilia neno la Mungu yenye kichwa kinachosema nguvu zilizoko ndani ya mwanamke. Nguvu zilizoko ndani ya mwanamke. Kabla sijazungumza kwa habari ya nguvu zilizoko ndani ya mwanamke, natamani tu kukushauri kutafuta kitabu hiki ambacho kinaitwa Tambua Nafasi Ulionayo. Kimeelezea baadhi ya nguvu mbalimbali ambazo Mungu ameziwekeza ndani ya mtoto wa kike. Na hapa imeandikwa nafasi ya mwanamke, kuna pia maisha ya kijana, lakini kuna roho ya ubaba ndani ya mwanaume. Na nimepata fursa ya kufundisha katika chaneli yetu juu ya habari ya roho ya ubaba ndani ya mwanamume. Kwa hiyo wewe mwanamke unanisikiliza, kama utapata fursa na neema ya kufuatilia mafundisho haya ya nguvu iliyoko ndani ya mwanamke kiroho, pia unaweza kumsaidia mwanamume wako kusikiliza pia mafundisho ambayo tumeupload kwenye YouTube yetu yanayozungumza juu ya habari ya roho ya ubaba ndani ya mwanaume. Lakini pia ukihitaji nakala ya kitabu hiki utakipata kwenye contact zetu ambazo zinakuwa displayed kwenye screen yako hapo kwenye channel yetu ya YouTube. Na nakala hii inapatikana kwa shilingi 5,000 na imeandikwa na mimi mwenyewe Mchungaji Beatus Saulo. Lakini pia kuna kitabu kingine ambacho kimeandikwa na Joeli Nanauka. Huyu ni mtu maarufu sana kwenye habari ya life coaching, anafanya motivation speaker, anawasaidia watu kuvuka. Na kitabu chake kimeandikwa Nguvu ya Mwanamke. Nguvu ya Mwanamke. Yeye amezungumzia habari ya nguvu ya mwanamke kwa ujumla, lakini somo hili ambalo mimi nalifundisha leo linazungumzia habari ya nguvu ya mwanamke kiroho. Kwa hiyo pia unaweza kukitafuta kitabu hiki, kinaweza kwa shilingi 10,000, utaweza kusoma na kuweza kuimarika, hasa we mama ambaye leo unanisikiliza. Nami pia nimenunua nakala yangu na imenisaidia kukua na kuwafikia watu ambao ninawafundisha katika vipindi mbalimbali. Na kukaribisha sasa tujifunze pamoja, hasa wewe mtoto wa kike ambao unanisikiliza, ambao tayari wewe ni mama ambaye umeolewa au hujaolewa, lakini wewe ni mzazi pia, una watoto wa kike unatamani kuwafundisha. Wewe ni baba, umefungua channel hii, usikimbie, jisikilize mafundisho haya ili upate kumfundisha mtoto wako wa kike ili aweze kufikia kwenye destiny ambayo Mungu amewekeza kwenye maisha yake ya kiroho. Na kabla ya kuanza mafundisho, nitamani nikuombee, alafu baada ya hapo tuweze kuendelea na kujifunza neno la Mungu na kujua zile nguvu ambazo Mungu ameziinvest ndani ya mwanamke katika maisha yake ya rohoni. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa wewe peke yako ulimpa neema mtoto wako huyu kuzaliwa kama mwanamke, na hata leo ambaye anaenda kujengwa katika maisha yake, umeachilia vipawa mbalimbali na ukaviwekeza ndani ya mtoto wa kike ili ufalme wako upate kujengwa. Pokea sifa na shukurani kwa kuwa wewe Mungu umeachilia vitu vya ajabu ndani ya mtu huyu ili neema yako iendelee kuzidi zaidi katika maisha yake. Sikia maombi haya Mungu, na utusaidie kujifunza na kuelewa na kupokea sawa sawa na kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu. Amen. Basi nakukaribisha tutafakari pamoja mafundisho haya yanayozungumza habari ya nguvu zilizoko ndani ya mwanamke kiroho. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 27. Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Narudia tena, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Mungu alipoumba hawa watu wawili, mwanamume na mwanamke, aliwekeza kwenye uungu mmoja. Maana yake mwanamke na mwanaume wote wanashare tabia za uungu ndani yao. Na ndio maana Mungu alipomuumba mwanaume na akamuumba mwanamke, wote amewapa sura moja. Biblia inasema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Maana yake wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu. Narudia tena, mwanaume na mwanamke wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na uumbaji wa Mungu unatukutanisha katika uwepo wa uungu ndani yetu, katika uwepo wa uungu ndani yetu. Ila tofauti inayokuja kutokea ni kwamba Mungu kuna vitu ameviwekeza ndani ya mwanaume ambavyo viko kwa mwanamke, na kuna vitu ambavyo ameviwekeza ndani ya mwanamke ambavyo havipo kwa mwanaume. Au kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kuna vitu Mungu, kuna nguvu fulani ambazo Mungu ameweka ndani ya mwanamke ambako kwa mwanaume hazipo. Kwa mfano tu mdogo, mwanamke ameumbwa kuleta mtu duniani, kuzaa, kubeba mimba kadhaa, lakini mwanaume hana uwezo wa kubeba mimba, hana ufuko wa uzazi. Unaweza kuona kwamba Mungu amewekeza kwenye ile eneo kwa ajili ya mwanamke ambalo mwanamume hana. Kwa hiyo inakuwa inashangaza, inachekesha, tena ni ajabu sana unaposikia kwamba mwanaume anaweza akamuoa mwanaume au mwanamke anaweza akaoa mwanamke. Ni vitu vya ovyo na ni vya ajabu sana, kwa kuwa Mungu alipotuumba ametupa sharing ya uungu ndani yetu. Ameweka sharing ya uungu, ametupa kufanana naye, na tuna vitu vya kimungu ndani yetu ambavyo tunafanana, lakini kuna entities mbalimbali ambazo ameweka ambazo ni tofauti kabisa, mwanaume hana na mwanamke hana, na hizo ndo zinakufanya wewe unaitwa mwanamke, na hizo ndo zinanifanya mimi naitwa mwanaume. Kwa hiyo you have to find out the peculiar entities which God invested in you na kuziishi, na hizo ukishazigundua zinakupa nguvu ya kuendelea kuonekana wewe ni mwanamke ambaye unatembea sasa na kusudi la Mungu. Na hata kwenye biolojia tu, ukimuuliza mtoto wa form 1 au form 2 au darasa la 6, anaweza kukuambia kwamba kuna vitu ambavyo tukiviona kwa mwanamke tunasema ni mwanamke, na hivi tukiviona kwa mwanaume tunasema huyu ni mwanaume kamili aliyekamilika. Na hii iko dhahiri tu wakati ambako Mungu alimuumba Adamu. Biblia imeonyesha waziwazi na dhahiri kwamba baada ya kumleta Adamu kwenye ulimwengu wa kawaida, akamuweka kwenye bustani ya Edeni. Biblia inasema kwamba baadaye aliona kwamba huyu mtu hajitoshelezi. There was a gap, kulikuwepo na gap ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba huyu mtu mambo hayakai vizuri, kuna vitu ambavyo havitakaa vizuri. Kwa hiyo akalazimika kumleta mwanamke kwenye uwepo halisi ili yule mwanamke apate fursa, apate nafasi ya kukamilisha. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanamke kuungana na mume wake ili kukamilisha kile kitu ambacho Mungu aliwekeza kwa mwanamke akipo kwa mwanaume, na Mungu amewekeza kwa mwanaume akipo kwa mwanamke. Na hivi vitu vinapokosa, anakuwepo na gap katikati yao, lakini vile vitu vinapokamilika, lile gap linapoondolewa, yule mwanaume na mwanamke wanakamilisha uwepo wa kitu ambacho kinaitwa uungu wa Mungu ndani yao. Na I'm very sure to say this, ukiona mwanamke labda amekuwa single mothers, ambaye amekuwa single mothers, anakuwa na kazi ngumu sana ya kuhakikisha ana invest vitu vya ubaba ndani ya watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu there is a gap somewhere. There is a gap somewhere. Au wakati mwingine utaona kwa wajane ambao wamefiwa na waume zao, namna gani ambavyo wanapata ugumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo mwanaume akiviingiza kwa mwanamke vinakamilisha a full picture ya yule mwanamke kujisikia confident, na hapo uungu wao unawafanya kuwa na furaha katika maisha yao. Lakini vile vitu vinapokosa, vile vitu vinapoondoka, vinasababisha yule mtu kuwa katika hali ya upweke wakati fulani. Na hivyo Mungu amewekeza nguvu baadhi hapa ambazo tutazipitia, ambazo ameziwekeza ndani ya mwanamke. Jambo la kwanza ambazo Mungu amewekeza ndani ya mwanamke ni nguvu ya usaidizi. Nguvu ya usaidizi. Mungu amempa mwanamke kuwa msaidizi, na imetamkwa dhahiri kabisa Katika Mwanzo sura ile ya pili na mstari ule wa 18 inaposema hivi, Mwanzo sura ile ya pili na mstari wa 18 inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na tunapozungumza habari ya usaidizi, hatuna maana kwamba kile kinachosaidia ni kidhaifu. Watu wengi wamekuwa na filosofi mfu tu ya kwamba yule mwanamke ni dhaifu, anayesaidia ni dhaifu, lakini always anayeingia kukusaidia anakuwa na nguvu katika lile eneo ambalo wewe huwezi kufanya. Kwa hiyo mwanaume unapooa mwanamke, haina maana kwamba umeoa kitu dhaifu kija ndani yako. No, umeoa kitu ambacho kina nguvu katika maeneo ya vitu ambavyo wewe huwezi kufanya. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu katika eneo la kusaidia, na ndio maana mwanamke anaweza kaingia kwenye familia, kama vitu vilikuwa viendi vizuri, ukashangaa vitu vinaanza kusogea. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke ana nguvu ya kusaidia na kuleta mafanikio katika hiyo familia na kutia moyo wewe mama ambayo unaingizwa katika mahali, unaweza ukaajiliwa kwenye ofisi fulani, ile ofisi inayoingizwa unaingizwa kuleta combination ya kitu ambacho kilikuwa kina misi katika ile eneo na kusababisha kusogea kwa ile taasisi, kusogea kwa ile familia, kusogea kwa hiyo nyumba. Na ndio maana unaweza ukaolewa mahali ambako vitu havisogei, lakini wewe utakapokanyaga kwenye lile eneo unashangaa vile vitu vinaweza kusogea. Kwa nini? Kwa sababu amekuja mwenye nguvu katika maeneo fulani, ameingia, amekanyaga mwanamke ambaye amebeba roho na nguvu ya usaidizi. Ninakuombea kwa Mungu, Mungu akusaidie ukafanyike kuwa msaidizi bora unayevusha dunia, unayevusha taasisi, unayevusha familia, unayevusha na nchi yako. Jambo la pili, ndani ya mwanamke Mungu amewekeza nguvu ya ulinzi, nguvu ya ulinzi, nguvu ya ulinzi. Una uwezo wa kulinda jambo, una uwezo wa kulinda jambo, una uwezo wa kuliatamia jambo mpaka litokee. Yaani unalilinda jambo mpaka kile ambacho unakihitaji kiwe dhahiri. Na hii iko dhahiri katika habari ya Zaburi ya 68. Cha tusome pamoja Zaburi ya 68 na mstari ule wa 11, kitabu cha Zaburi sura ile ya 68 na ule mstari wa 11 inasema hivi, 68:11, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kwa nini anasema ni jeshi kubwa? Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anayemcha Mungu, anayetembea katika habari ya uchaji wa Mungu, anayeuishi uungu wa Mungu na akawa misionari katika neno, Biblia inamtamka kama yeye ni jeshi, na kazi ya jeshi ni kulinda vitu visiharibike, na kazi ya jeshi ni kuhakikisha kila ambacho nchi na kitaji kipatikane kinapatikana. Kama kuna vita kwa mfano, lazima jeshi lipambane mpaka ile amani ipatikane. Kwa hiyo mwanamke amevishwa mabomu ya kiroho, amevishwa silaha za kiroho, kwamba anapooleka mahali anaingia kama mwanajeshi, anaenda kufyekelea mbali kila uharibifu wowote ambao yule adui anaweza kuachilia kwenye nyumba, na anasimama kulinda familia yake isiwe attacked na adui, isiwe attacked na uharibifu. Kwa hiyo anaenda kama jeshi. Kwa hiyo tangu leo mama, unapowekwa kwenye familia, unapowekwa kwenye ndoa, unapoingizwa kwenye taasisi, unapowekwa mahali kokote, wewe ni mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuweka mahali pale ili uweze kulinda vitu vya watu, uweze kulinda vitu vya Mungu viweze kusonga mbele. Lakini pia ukisoma katika Mithali 14 na ule mstari wa kwanza inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Manake yule asiyelinda huwa anaruhusu uharibifu unapita. Lakini mwanamke amepewa mamlaka ya kulinda ili vitu visiharibike. Yawezekana ikawa ni kwenye familia, kwenye ndoa, vitu visiharibike, ndoa isiharibike. You have the mandate to make sure kwamba wewe unasimama kama silaha, unasimama kama jemedali, unatetea nyumba yako, unatetea watoto wako, na ana mamlaka ya kuwatamia mpaka jambo litokee. Yaani kuna vitu vinaweza vikaharibika kwa nyumba mle, mwanaume akakimbia, lakini mwanamke ana ujasiri wa kulisimamia jambo na likawa salama. Jambo la pili, jambo la tatu, jambo la tatu. Jambo la tatu, ndani ya mwanamke Mungu amewekeza Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya ukiroho. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke by her entities, yeye ametengenezwa ukiroho, na ndio maana yeye kabla ya kutoka katika ulimwengu wa halisi wa mwili alibaki katika ulimwengu wa roho, lakini alikuwa ameshaumbwa tayari. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho yeye amebeba nguvu za rohoni, na zile nguvu za rohoni ndo zinampa ujasiri wa kupambana na adui. Kwa hiyo ndo maana katika Mwanzo, acha nikusomea hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 15. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 inasema hivi. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino. Kwa hiyo vita yoyote ya adui katika familia, the first person to fight that war is the woman. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndani yake amewekeza nguvu za kiroho, na zile nguvu za kiroho na maombi ndo zinamsaidia kupambana na adui. Na mara zote ukiona vitu vinaharibika katika ulimwengu wa roho, huwa na uhakika katika lile eneo kuna mwanamke ambaye haombi, lakini nguvu ya mwanamke kuomba ina thamani ya kubadilisha mambo, ina thamani ya kuleta ushindi. Na ndio maana Mungu akasema, ninaweka uadui kati ya wewe mwanamke na huyu nyoka, kati ya wewe mwanamke na huyu ibilisi. Ana maana gani? Kwamba anaposema mwanamke ni lazima kitu cha adui kipigwe. Anaposema mwanamke ni lazima kitu cha adui kipigwe. Kwa nini? Kwa sababu yeye amepewa mamlaka, amepewa nguvu ya kuachilia kitu kipya katika yale mazingira. Nami nakuombea kwa Mungu, Mungu akusaidie wewe mama, akusaidie kuwa mwana maombi, akusaidie kuwa mtu wa rohoni. Na Biblia imesema kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi. Manake wanawake ambao hawaombi walio wengi utajikuta na wajihusisha na nguvu za giza. Lakini wewe Mungu amekupa nafasi kubwa sana ya kupambana katika ulimwengu wa roho ili uzalishe kitu cha kimungu. Mungu amekupa mamlaka hiyo, amekupa nguvu hiyo. Una vitu vingi sana, una uwezo wa kushawishi, una uwezo wa kuomba mpaka makesha, una uwezo wa kulinda vitu visiharibike, una uwezo wa kuwatamia mpaka jambo litokee. Usikate tamaa, hata kama unakatishwa tamaa na watu, lakini usikate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu kubwa sana za rohoni, una nguvu kubwa sana za rohoni, na Mungu amekuweka ili kuweza kuzalisha kitu chake katika maisha ya ulimwengu huu na hata katika maisha ya ulimwengu mwingine. Kwa hiyo hizo nguvu ziatamie kwenye maisha yako na uziishi, na ukiziishi zitakupa a good definition ya wewe kusonga mbele, ya wewe kufanikisha. Na huo uzao unaopita ndani yako, unapokuta wewe hizo nguvu na ziishi na zingine nyingi ambazo sitazitaja, Mungu anasababisha taifa lake linasimama. Kwa nini? Kwa sababu wewe utakapopigwa uzao wako hautakuwa salama, na uzao wako usipokuwa salama taifa litakuwa salama, na taifa lisipokuwa salama adui atatawala na nchi itayumba na vitu vitaharibika. Lakini mwanamke mmoja aliyetabiriwa kama jeshi atakaposimama, kuna vitu vingi vitasimama, kuna vitu vingi atavivusha, kuna familia ataivusha, kuna ukoo atauvusha. Sikia nikwambie, unaweza ukaolewa kwenye familia, ile familia ni washirikina vibaya mno, lakini we mmoja peke yako ukaingia na imani ya Yesu, na kwambia una uwezo wa kubadilisha ile familia na wakamjua Bwana. Ukaingia kwenye familia ukakuta wana magomvi, hawapatanagi, vitu havisogei, lakini mwanamke mmoja akaingia kwenye ile familia akapiga goti, watu wakaanza kupatana, vitu vikaanza kusogea. Uzao ulikuwa ni waovyo, lakini akaingia mwanamke tu mmoja mmoja tu ambaye Mungu anamuita jeshi, anamuona kama jeshi. Anapoingia na kukanyaga tu pale, vitu vinaanza kubadilika. Oh, nakuombea kwa Bwana Mungu akusaidie mama, Mungu akusaidie mwanamke, Mungu akuvushe, Mungu akuvushe in the name of Almighty. Na akikuvusha utapata heshima kila mahali utakapopita. Akikuvusha hautajiunga na hizi movement za ovyo tu ambazo zinatafuta kuua roho za ubaba ndani ya wanaume, hizi za lesbians, eh? Hizi movement za ovyo za homosexuality. Hautajiunga na hizo movement kwa sababu unatambua Mungu amekuumba kama mwanamke na amekupa nguvu peculiar ambazo ni tofauti na watu wengine. Na kuombea kwa Mungu kwa moyo kabisa, Mungu akusaidie wewe unanisikiliza, na wewe ambao unapitia kwenye changamoto ni mwanamke, na wewe umesema kama wewe waombea watoto wako, ombea uzao wako, na kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ataviimarisha. Na kutakia baraka za Mungu, lakini pia nakutakia mafanikio katika huduma yako ya ukiroho, na zile nguvu ambazo Mungu amewekeza zikakuwe na kuongezeka zaidi sawasawa na mapenzi ya Bwana. Amen. Natamani kuombee ili unapomaliza kusikiliza maombi haya, Mungu akutengenezee fursa ya wewe kuendelea kukua zaidi na kuendelea kujiamini. Usiishi kwa kutokujiamini, una nguvu nyingi sana, na hizo nguvu zako zitakupa heshima kwa hakika. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, mwanamke huyu ambaye umemweka shujaa, umemweka kwa kibali chako, ninamwombea mafanikio. Neema yako ikazidi sana kwake, usimwache. Umpe ujasiri wa kutumia nguvu za rohoni ambazo umempa kwa ajili yake binafsi, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya nchi. Pokea sifa na shukrani Mungu wetu kwa kuwa umesikia maombi haya. Amen. Kama ungependa kujiunga na kundi la wanawake waombaji, The Family of Praying Women, utatuma neno niunganishe kwenye namba 0787460581. Na hilo ni kundi la wanawake tu, lakini tunafanya mission mbalimbali na tunaendelea kutoa huduma za ushauri kwa watu wote wa kike na wa kiume, vijana wanaokaribia kufunga ndoa, walio katika mahusiano na wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama ungependa ushauri wa kichungaji na mambo mengine yote ya kisaikolojia na mambo mengine ya kijamii, tafadhali piga namba 078746 460581 na tutakuhudumia kwa namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu atatusaidia. Na kutakia baraka za Mungu. Kitamani kutuma sadaka yako katika channel yetu, tutatuma pia katika namba hiyo ambayo nimeitaja, na Mungu atakubariki. Na kutakia baraka za Mungu, amani ya Bwana izidi kwako wewe mwanamke uliyeumbwa kwa mfano wa Bwana. Amen.